Unaelekea wapi mrembo?
Naelekea dukani.
Tulia kwanza, nakuja.
Afanya haraka bwana, mimi na haraka zangu. Sasa mimi na mitofali hiyo vipi jamani?
Tulia, elewa.
Mungu wangu, wiki hilo nimeingia si mtumbua vibwengo hapa ehe.
Acha kujiuliza uliza mrembo. Mimi naitwa Handsome Boy Dadiola, kaka mwenye ndevu za kiblaza na nywele zangu kama za Barack Obama, aka Tolu Munyama. Watena watena wigo. Watena watena wigo. Mrembo, yani moyo wangu umekukubali. Yani nilivyotokea zangu kule nikakuona mrembo kama wewe, moyo wangu hapo hapo ukasema huyo dada amekubalika. Aibu.
Mwa sikuelewi bwana, nimekubalika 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 na lipi?
Utanielewa tu, mimi ndo Tolu Munyama. Sasa moyo wangu umekukubali kivipi? Yaani moyo wangu umedecide kwamba nakupenda, si ndio bwana Kamoyo Wigo? Sasa je, moyo umekukubali mrembo? Wewe ni mrembo mfupi wa wafupi, sije kutanaga na mrembo mfupi kama wewe, ndio maana moyo wangu umekukubali. Tunafanyaje mrembo?
Hivi kakangu tupo kwenye zama hizo tu. Mambo ya kupenda penda yashapitwa na wakati bwana. Ah.
Kupendana pendana kumepitwa na wakati.
Kumepitwa na wakati.
Basi sawa, kwa tunafanyaje basi? Na chateni hapa.
Cheteni? Cheteni. Kama cheteni sawa. Fanya hivyo.
Wanawake wa mjini kwa chateni. Ah, ate wigo. Binti mfupi wigo, wewe ni mfupi wa wafupi. Niite Tolu Munyama.
Toru, bwana Toru wewe bwana.
Sasa mrembo, nipeleke basi guest, maana mimi ni mgeni kwenye huu mtaa.
Usijali, nifuate.
Ila nipeleke guest ya bei rahisi, guest ya Bukujelo.
Bukujelo?
Twende. Twende basi nipeleke kwenye mavigeto wigo.
Wala usijali, twende.
Yusuf, kumbe unajuana na mdogo wangu?
Huyu. Ni nani? Ni mchana naye hapo ndo.
Shemeji bwana.
Mimi sikujua kabisa kama mnajuana na mdogo wangu. Mdogo wangu, umeona shemeji yako bonge la chombo unajua. Sikosei mdogo wangu, simeelewa.
Ah, halo, dunia ndogo.
Unaona nimefurahi sana kujuana. Mimi mmejuana wapi wenyewe? Sasa hii haifai kusimama barabarani hapa. Si bora twende nyumbani tukakae.
Nilikuwa namleta nyumbani, maana nikutana naye hapo njiani hapa, aliniuliza.
Ah, basi haina tatizo, tunaweza tukaongozana hivi.
Twendeni.
Twende nyumbani, twende nyumbani. Nyumbani bwana.
Dar es Salaam hii. Karibu sana. Vipi, kuna shida gani tena?
Ah, shemeji bwana.
Karibu tena nyumbani kwetu ndio huku bwana shemeji.
Watena watena. Hamna tatizo, hamna tatizo.
Eh. Dar es Salaam hii bwana. Ah, basi twendeni tuwaje.
Nipe langu bwana.
Nyinyi mtulie bwana, mtakamata sasa hizi.
Ndugu wangu, asizoee njia zetu bwana. Ndugu wangu vipi bwana? Vipi, mbona siwaelewelewi kama kuna ugomvi hivi? Akitoka kule tunapokuja huko yani naona kama kuna ugomvi. Mna ugomvi au?
Hamna, wala hatuna ugomvi.
Hakuna kwa ugomvi bwana.
Akitoka tulipotoka kule sielewelewi, mara mvutane mara nini hata sielewi.
Tulipopita tu pale. Hamna shida mume wangu, tuliteleza tu pale tukagongana tu kidogo.
Kamtelezo pu mpaka Maka.
Ndio.
Au sio?
Watena watena nilibakia wigo, tukadondokawe, tukapindukawe, tukajikuta kama tumeangukiana hivi, lakini hamna ubaya bwana.
Haina tatizo. Haya bwana. Sema mdogo wangu, ngoja kwanza mimi naenda kujisaidia maana naona kama da aje imenibana.
Vipi, unaenda kujisinyeri wigo?
Hapana bwana, haja ndogo.
Ah.
Nawakuta basi.
Unatukuta sisi hapa.
Hamna shida. Hamna shida mume wangu, sisi tupo hapa.
Ah, poa.
Haya, bye bye.
Allah.
Nipe hela yangu.
Hela yako.
Mimi naitwa Ligiana kabisa, tunaenda guest, tunaenda kubakariana. Sasa mission fail.
Sasa wewe mjini kumbe umetoka kijijini huko na kama umeingia Dar es Salaam hapo unavamia vamia tu jiji, mimi sina hela yako. Usinichanganye kabisa.
Ah? Au sio? Kwa hiyo sasa hivi umefika stage mpaka hela yangu unaiweka kwenye vijibakari ili niingize mkono kakaangu anikute aanze kuniona mimi nina tabia mbaya.
Kwa hivyo hili jiji baba ni la mishemishe, tunachangamka, tumechangamka. Mimi naye tushamaliza toka kule. Naomba usiniletee fujo mume wangu akaniona. Umenielewa? Yaani kama nishakwambia kama hujagalamika utarudi kwenu hilo hilo, usinichanganye saa hizi.
Sasa nisikize wewe mbuzi kibakarigo. Mimi mwenyewe nishapagawa na haya maisha, nishakula sana mende, nimekula vitu vya porini, chawa, wadudu wadudu wote vijibakarigo. Ndio maana wananiita Tolu Munyama. Sasa kama unaletea ujinga, nitakuja nikubakia wigo, nikutupale, nikung'atiwe. Naitwa Shuarez.
Ah, wewe kumbe unijui vizuri mimi wewe. Yaani usione mume wangu akiwepo na kwa mpole mpole ukanichukulia hivyo hivyo wewe. Hivi ulishangaa kuna gesi ya Bukujero lakini mimi ninaijua, ushanielewa? Sasa lako mwambie mume wangu mimi gesi ya Bukujero naijua, upo? Sasa nakwambia hivi ile hela kama ulinipa mimi nishasahau. Sasa hizo fujo fujo zako kwamba nitolee. Mume wangu akiniona mimi mstaarabu sana mbele ya mume wangu, naomba usiniletee mambo meusi meusi hapa sitaki.
Ah, kumbe unaletea dharau eh? Unijui vizuri kutokea kijijini, naitwa Ensamboi Dadiola, Blaza Tolu.
Ah no, nsambo hiyo kwa hiyo, nsambo utakuwa wewe.
Wa nyie, vipi? Mbona kama mnagombana sasa?
Shemeji bwana huyo. Shemeji bwana unajua ndio hivyo shemeji. Jamani. Ah, mimi bwana niko napiga piga story na shemeji.
Ah, shemeji wewe.
Hamna.
Anachekesha huyu.
Ah, mtu na shemeji yake.
Ndio bwana.
Sawa sawa. Basi twendeni nyumbani.
Anachekesha sana huyu.
Sawa, mna shida. Haya twende nyumbani.
Mimi ndo maana nenepa mwenzio, nafurahi tu kila siku nikuwa naye.
Kweli, hata shemeji yeye hatakonda.
Twende. Kanihadithia story ya kuchekesha.
Shemeji.
Au sio?
Shemeji ana kichekesho.
Yaani mume wangu shemeji huyo.
Kweli bwana, mke wangu jana vituko sana.
Halo.
Yaani sana.
Watena watena. Eh bwana. Haya tuondoka, nipe langu.
Hela yako.
Nipe langu.
Hela yako.
Nipe langu.
Shemeji bwana mtuza vituko bwana. Bado tu.
Naona mna enjoy.
Hamna kununa
Au
Anachekesha sana
hapa.
sio?
mkeo, mkeo anachekesha sana.
Kitambo sana, kitambo sana unajua. Kitambo sana tumekanyaga kabisa hiyo hapo.
Karibu sana nyumbani shemeji.
Hapa ndo kwangu bwana, Mungu kanijalia kidogo. Ndio hivyo nimejenga mimi. Mke wangu.
Ndio mume wangu.
Sasa inabidi uandae andae kidogo, mgeni si ndio huyo bwana. Mgeni kaja bwana.
Sawa. Sawa, ngoja mimi niende nikanunue nyama. Leo jioni mgeni ale vizuri jamani. Nataka nikanunue nyama kilo hivi tupike.
Kilo. Kangu mimi sina hela hiyo.
Mume wangu kusiri usiwaze. Sasa unanijua mambo ya vikoba vikoba haya.
Eh?
Wala hata usiwaze mume wangu, yaani juu yangu.
Mimi siwezi nikaongea sasa, itakuwa vikoba vyao hivyo mdogo wangu. Sinaelewa mara upati mara nini. Sinaelewa tena wanawake.
Ndio, ndio.
Ndio maana yake.
Wewe kabisa unamwamini hela ya nyama katoa wapi mwanamke?
Mdogo wangu bwana, vituko vyako bwana achana nayo. Wewe mke wangu fanya mazingira.
Haya, sawa mume wangu.
Ah, nini sasa?
Watena watena Rwigo. Sitaki nyama.
Ah.
Mimi nina meno mabovu. Hapa kama vipi nataka zangu tu mnilishe matembele basi, sitaki kula nyama.
Sasa unataka kuniona mimi kama mbaya. Yaani umekuja leo tena nikulishe mboga za majani mdogo wangu.
Wewe usiwaze shemeji. Bwana hapa mjini lazima uenjoy bwana, kurudi kijijini mwenyewe. Hivyo sina sisi mume wangu.
Ndio maana yake. Sikiliza mdogo wangu, hapa utakula mpaka utasaza.
Hapa basi.
Acha inuliwe minofu, watu tupige vitu hapa.
Kweli wewe basi mimi niende zangu jamani. Mimi naanza.
Wewe nenda bwana. Wewe wahi bwana.
Sitaki nyama, sitaki nyama Rwigo.
Wewe mdogo wangu vipi?
Nyama.
Hebu wahi bwana. Hebu mwachie bwana shemeji yako.
Sitaki nyama, sitaki nyama. Sitaki nyama, sitaki nyama.
Damn, this nigga is crazy.